Biashara ya spare ya magari ina changamoto nyingi. Hivyo unapofanya uamuzi wa kuanzisha hiyo biashara, inabidi uwe mwangalifu. Iwapo unataka kuanzisha biashara ya spare za magari ambayo ni endelevu, ni muhimu kutafakari mambo muhimu katika uanzishaji wa biashara. Video hii nitaeleza mambo muhimu 13 ya kutafakari wakati wa kuanzisha biashara ya spare za magari. Naomba subscribe huduma zetu ili usikose kuona video za Tan Business Channel zinazotolewa kila siku. Mambo 13 ya kutafakari unapoanzisha biashara ya spare za magari. Kabla hujaanzisha biashara ya spare za magari, ni vizuri kutafakari mambo 13 yafuatayo. Namba 1 ni mahali pa kufanya biashara. Hakikisha unapata sehemu nzuri ya kufanya biashara yenye nafasi ya kutosha na kubwa kuvutia wateja. Namba 2, aina ya wateja utakaohudumia. Fanya uamuzi wa aina ya wateja ambao unataka kuwahudumia. Namba 3, tafakari aina ya bidhaa ambazo wateja wanapenda. Vizuri kufahamu aina ya bidhaa ambazo zinavutia wateja wengi. Namba 4, tengeneza mfumo wa kuendesha biashara ya spare za magari. Ni muhimu kuweka malengo ya biashara ya spare za magari na kuweka mfumo wa biashara ambao utafanikisha kufikia hayo malengo. 5, ni uchaguzi wa wafanyakazi wa spare za magari. Kwa kuwa mafanikio ya spare za magari hutegemea sana uhodari wa wafanyakazi, ni muhimu kuhakikisha unaajiri wafanyakazi wenye elimu ya kutosha na uzoefu wa kazi za spare za magari. 6, tafakari unavyopanga bei za spare za magari ili kuvutia wateja. 7, fungia wateja bidhaa kwenye vifurushi vyenye mvuto. Ili kuvutia wateja, fungia wateja bidhaa wanazonunua kwenye vifurushi vyenye mvuto, visiwe vikubwa sana au vidogo sana. 8, bei za bidhaa ziwe zenye mvuto kwa wateja. Hakikisha bei za bidhaa sio chini sana kiasi cha kufanya biashara kupata hasara au juu sana kufanya wateja washindwe kuzimudu. 9, mtaji wa biashara za spare za magari. Hakikisha una mtaji wa kutosha utakaowezesha kuanzisha biashara, kuendesha biashara na kununua vifaa mbalimbali na hatimaye kubaki na fedha kwa ajili ya dharura. 10, uwekaji wa hesabu za biashara. Weka utaratibu wa kuweka hesabu za biashara ili uweze kufahamu kama unapata faida, mali inaongezeka, madeni yanapungua na mtaji wa biashara unaongezeka. 11, tengeneza business plan. Ni muhimu utengeneze business plan ya biashara ya spare za magari. Business plan itakuwa mwongozo wako tangu mwanzo hadi unapofungua biashara ya spare za magari. 12, chagua sehemu utakaponunua bidhaa nzuri za spare na kwa bei nafuu. Ili uweze kupanga bei zenye mvuto kwa wateja, chagua sehemu ambapo utanunua bidhaa za spare ambazo ni nzuri na kwa bei nafuu. 13, chagua vifaa vizuri kwa ajili ya duka la spare. Ili uweze kuwahudumia wateja kwa ufanisi, ni vizuri kununua vifaa ambavyo ni vizuri kama vile mizani, makabati, fremu. Tumefika mwisho wa video inahusu mambo 13 ya kutafakari unapoanzisha biashara ya spare za magari. Tunaomba usubscribe huduma zetu ili usipitwe na video zinazotolewa na Tan Business Channel kila siku. Asante na karibu tena.